Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Rorya, kwa kabila ni Mjaluo, nimekulia Rorya, ni mjukuu wa Chifu Odol Igogo. Babu yangu mimi alikuwa chifu na mimi ni mjukuu wa chifu. Kwa hiyo masuala ya utawala na uongozi ni swala ambalo lipo katika damu. Na kwa nini nimetoka Iringa naelekea Rorya? Kwa sababu nafikiri kwamba ni muda mwafaka wa kuweza kuwasaidia wananchi ambao waliweza kunidhamini. Na mwanasiasa yote lazima kuwe. Ukiona kwamba kwenye level diwani umeperform vizuri, sasa ibidi sasa ukue uelekee kwenye level nyingine ya nini ya juu zaidi. Yani. Kwanza siasa ni mchezo wa mahesabu. Na mimi kimsingi nilifanya shahada yangu, nilifanya masuala ya sayansi ya siasa, political science. Incumbent yoyote, nikisema incumbent ni mtu ambaye anatetea nafasi yake kutoka awamu ya pili kuelekea awamu ya tatu, kimahesabu unatakiwa upunguze 30% ya kura ambazo alizipata kule nyuma. 30 hizi nini? 30% za kura ambazo alizipata kule nyuma ni kwamba kuna watu sio kwamba wampendi, wanampenda, lakini kuna 30% ambao hawatampiga kwa kusema bwana inatosha bwana, tumpe tena mtu mwingine, hata kama kura basi na wengine pia wale. Sio, umeelewa? Yaani kuna 30% ambao hawatampiga kura, sio, umeelewa? Hawatampiga kura Msigwa. Sio, umeelewa? Kwa sababu tu kwamba bwana inatosha. Umeelewa? 30%. Kwa hiyo ukichukua asilimia, umeelewa? Tumehesabu sasa. Ukichukua kura 45,000 ambazo Msigwa alizipata, ukitoa 30% unapata kura 12,000. Kwa hiyo Msigwa anapoanza kuelewa mpaka sasa hivi kugombea, anatakiwa aweze kutoa kura 12,000. Umeelewa? Ndio sasa aanze sasa hizo 70 zilizobakia aanze kuzimaintain. Anashindaje? Hawezi kushinda. Umeelewa? Hawezi kushinda. Labda yani labda chama chetu kiweze kujichanganya vibaya sana, lakini this time ni ngumu sana. This time ni ngumu sana.
Lakini ukiangalia idadi ya kura za Msigwa.
Mimi ndiye nilikuwa mwenyekiti wa kampeni ya uchaguzi ya jimbo la Iringa mjini. Mimi 90% ya mikakati yote tulikuwa tupanga sisi. Najua Msigwa, naelewa, najua Msigwa alishindaje. Na najua jinsi gani ambavyo pia baadhi ya watu wa Chama cha Mapinduzi walivyokuwa wakitusaidia. Najua. Umeelewa? Nafahamu. Zile factors sasa hivi hazipo. Zile factors sasa hivi hazipo. Mwaka 2010 hadi 2015 hoja na ajenda za Msigwa hazikuwa masuala ya kimaendeleo ya jimbo la Iringa. Alikuwa akidili na issue za taifa. Na kipindi kile bunge lilikuwa live. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mbunge very vocal anaongea, na Iringa ilikuwa kwa miaka mingi ilikuwa umeelewa, haina mbunge ambaye anaongea bungeni. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya factor ambayo iliboost votes za nani? Votes za Msigwa. Hiyo factor sasa hivi haipo. Sasa hivi ajenda kubwa ukifanya mpaka sasa hivi ukifanya analysis, ajenda kubwa katika nchi hii ni ajenda ambazo zimekuwa centralized na muhimili wa serikali na sio muhimili wa kibunge. Siku hizi watu wanafuatilia Magufuli anaongea saa ngapi, anaongea nini. Lakini siku hizi watu they don't care about bunge leo kaongea nini. Umeelewa?
Unataka kusema bunge la
Awamu hii watu wengi wamekuwa wakifuatilia siasa za mawaziri na siasa za rais. Rais anaongea nini, anasema nini, na wamekuwa hawafuatilii siasa za wabunge, especially wabunge wa opposition. Tanzania inaongozwa kwa misingi ya sheria ambayo tunaongozwa na katiba mama ya mwaka 1977 ambayo inaruhusu ukomo wa rais katika kipindi cha miaka 10, na asikosa wala sisi kosa wala asio dhambi vile vile kwa wananchi watakapoona kwamba rais aongezewe, waende kupitia wawakilishi wao, waende bungeni wafanye amendment ya katiba, waruhusu hilo, pia sio kosa, kwa sababu tumeshuhudia kwenye nchi mbalimbali. Tumeshuhudia Rais Putin wa nchi kubwa duniani, umeelewa, nchi kubwa duniani, Russia, Urusi, Putin Vladimir ameongezewa muda mpaka mwaka 2000 na ngapi na 36. Kwa hiyo sisi kosa pale ambapo wananchi wenyewe watakapoona kwamba tunataka huyu rais wetu atuvushe, pia si kosa. Ni swala ambalo kimsingi umeelewa, kimsingi bado linajadilika, na mwisho wa siku wawakilishi wawakilishi bwana wa bunge ndio ambao watakaoamua, then amendment pia itafanyika. Lakini swala ambalo kimsingi linajadilika, lakini kimsingi asio kosa, kwa sababu hata kwenye nchi hii hatuna ukomo wa wabunge, hatuna ukomo madiwani. Marehemu Ndassa ambaye amefariki mwaka huu amekuwa mbunge wa pale Sumve kuanzia mwaka 95, mimi nilikuwa darasa 5B shule ya msingi Tabata. Si kosa. Sio kosa. Yeah. Kwa hiyo wenye viti mitaa wana ukomo. Why rais umeelewa? Kwa hiyo hata rais sio kosa, kwa sababu bado ni swala ambalo linajadilika.
Dadi, sisi tuna
Mbunge yote ni mwakilishi wa wananchi, lakini kwenye katiba ya Tanzania imempatia majukumu pia kibunge katika ishu za kitaifa. Msigwa amefanikiwa kwenye ishu za kitaifa, lakini hajafanikiwa kwenye ishu za kijimbo. Kwenye kuaddress public issues amefanikiwa, lakini kwenye kuaddress matatizo ya wapiga kura wake hajafanikiwa.
mtu fafanulie hapo.
Nikisema a public issues, kwa maana issues za taifa, nazungumzia kuhusiana na masuala ya kulinda rasilimali za taifa hili. Umeelewa? Anazungumzia issues za insurance za nini za taifa, lakini kuaddress matatizo ya watu wa Semtema, kuaddress matatizo ya watu wa Isakalilo, kuaddress matatizo ya watu wa Ruaha, Msigwa haja. Na sometimes katika mwelewa, katika mwaka mzima, mwelewa, mwaka mzima Msigwa unakuta haaddress issue yote Iringa. Kwa hiyo now is the time ya kupata mbunge ambaye atakuwa anaifahamu halmashauri vizuri na anafahamu matatizo ya jimboni kwake vizuri, na ambaye atakuwa ana uwezo kubalance issue za taifa pamoja na issue za.
Dadi, mtu tusaidie.
Kama ana mchango basi ana mchango anapokuwa akishiriki vikao vya madiwani kama diwani, lakini ku address issue hizo bungeni imekuwa ni nadra sana. Na hata jimbo lolote haya ambayo unayazungumza ipo katika mpango mkakati wa halmashauri wa miaka 20. Kwa hiyo ni mambo ambayo tangu nyuma Chama cha Mapinduzi ilikuwa imeplan ujenzi wa La wilaya, umeelewa? Mradi wa nani wa World Bank wa ULGSP ambazo fedha zimetolewa baada, umeelewa, ya waziri husika kuziallocate katika, sio Msigwa. Yeah. Kwa wananchi wake ni kuweza kutetea, umeelewa, ni kuweza kutetea na umeelewa, na kuielezea serikali matatizo ambazo wananchi wake, umeelewa, wananchi wake wanayapata, kama ni shida ya maji, kama ni issue ya umeme, kama ni miundombinu, anapasa kuweza kuexpose matatizo ili serikali ione kwamba pale kuna tatizo. Nchi ni kubwa, umeelewa, nchi ni kubwa sana. Kwa hiyo usipokuwa na mbunge anaye expose matatizo ya wananchi wake, allocation za funds zitakuwa zikielekea sehemu nyingine.
Na hivi Msigwa anafanana na mbunge wa Rorya?
Na
Kwa sababu Rorya pia umesema kuna changamoto ambazo wewe umeziona ambazo unataka kwenda kuzitatua.
changamoto kimsingi haziishi. Yaani hakuna kiongozi duniani ambaye ameshawahi kumaliza nini, kumaliza changamoto. Lakini Msigwa ambacho ameshindwa ni kwamba Msigwa ameshindwa katika kuexpose matatizo ya wananchi wake bungeni. Umeelewa? Yeah.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli.